Bado katikati au huku au unatereza kudondoka kwenye korongo. Yaani wenzako wamevuka, wewe umebaki. Hiyo tayari ni ishara unayo limitation in progress. Uko darasani unafanya mtihani hadi ndoto unaisha hujamaliza mtihani. Limitation in progress. Maswali yalikuwa yanatembea, yanakwenda, lakini hadi ndoto inakaribia kuisha, wenzako wanakusanya, hujamaliza maswali. Unasikia ninachosema? Yaani hiyo na kweli ukiyakagua maisha yako utakuwa unakuta wewe ni mtu wa kuanza vitu haviishi. Vitu haviishi. Nilianzisha hiki, nikasijui hata nikaachaje kwa nini? Nani? Sielewi hata nilikuwaje. Kuna mtu wa namna hiyo hapa? Kuna mtu ambaye ana shida namna hiyo asimame haraka haraka. Simama juu. Peleka mic nisikie, nione ambaye ni serious kati yao. Sisi Bwana, kwa mujibu wa neno la Mungu, Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 4, na kufundisha kwangu na kuhubiri kwangu havikuwa katika maneno matupu, bali sio katika maneno matupu yenye ushawishi na hekima za kibinadamu, bali katika dalili nyingi za nani? Za Roho na nguvu, ili imani ya watu wanaosikia neno isijengwe katika mafundisho mazuri ya mchungaji, bali katika nini? Nguvu za Mungu. Haya, hebu tupeleke mic. Hebu tuanze na Tina kule. Tina, wewe umewahi kufanya vitu gani ambavyo vimeishia katikati? Haraka haraka, dakika moja.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Endelea kurekodi tu.
Nimewahi kufanya kwanza, nimewahi kufanya biashara mbalimbali ambazo zote hamna iliyosimama mpaka sasa hivi.
Aha.
Nilianza na saluni nikaacha, nikaanza kukodisha mashela nikaacha, nikaanza kupika keki nikaacha, nikaanza ufundi wa kushona nguo nikaacha. Baadaye tena nilikuwa na huduma ya kuwasaidia mabinti nikaanza nikaacha, mabinti na wamama nikaacha. Viko vingi ambavyo nimefanya nimeishia njiani.
Sawa. Toka nje ya maisha yake. Come out. Wewe unayemfanya aishie katikati. Come out. Acha maisha yake, acha njia ya mafanikio yake. Kwa jina la Yesu, acha njia yake ya mafanikio. Nimesema nenda. Kuanzia leo hawezi kuwa mtu wa kawaida huyu. Anapaswa kuwa namba moja. Come out in the mighty name of Jesus Christ. Achia mikono yake iwe hodari kwenye vita. Achia mafanikio yake. Nimesema achia mafanikio yake. Achia mafanikio yake. Achia mikono ishike vitu vishikike. Achia miguu ipige hatua ziende. Achia akili ifanye vitu vionekane. Kila vikwazo viondoke. Kwa jina la Yesu. Aha. Twende haraka haraka.
Mimi hapa kitu cha
Tena akafanye kila kitu ambacho Mungu atakuwekea kwenye akili yako kuanzia leo. Kitakuwa.
kwanza nilikuwa naweza kuandika. Kwa mfano nilikuwa naambia dadi, kuna siku nilikuwa naweza kuandika nyimbo. Yaani naweza nikawa labda nimelala nikiamka naweza nikaandika. Ikafika mahali naweza andika nyingi nyingine nikipata hata barabarani na rekodi. Ikafika mahali tu nikaona kitu kimeisha, yani hakipo tena. Ni hata nikijaribu kwamba wakati nilikuwa nikifunua maandiko nikisoma nasikia melody naimba kabisa kwenye, yani nasikia muziki unaimba na najua kabisa kitu naweza nikakitunga nikafanya kikaisha. Kitu kingine ni kwamba napata wazo, kwa mfano nilikuwa nimeanza kuombea familia yangu, yani ile kwa nguvu sana. Ghafla tu nashangaa tu sitaki tena kufanya, naacha tu. Yani siendelei tena. Ni vitu vingi, naweza nikapata wazo hiki nataka kufanya, kuanza kufanya. Na nataka kuanza kufanya, naenda nafanya kidogo, na achana nacho. Vitu vingi kule Dodoma nilikuwa nimeanza, Mungu amenipa neema, amenipa wazo la kuwa napeleka vitu nyumbani pale nyumbani kwa wachungaji.
Haina shida. In the mighty name of Jesus Christ. Come out. Ninaishindanisha hiyo nguvu na Roho Mtakatifu. Sababu mtu ambaye anafanya vitu vinaisha katika sasa uta accomplish kipi?
Tulikuwa na mama yetu mdogo tulikuwa tunamuita Upesi. Anafanya kitu kila kimoja robo. Fanya kirobo. Anafanya vitu 100. Kila kilichoisha hakipo. Nakuwa na roho ya makomba. Uko huru. Aha. Twende haraka haraka, muda
Mimi ya kwangu ni kuhusiana na ndoto za hizo ulizozisema, mara nyingi nakuwa
vitu nataka actualization, lazima kuna vitu unafanya pia ambavyo vimekuwa vikifa.
yes, ndo ehe, pamoja ni kwamba nakuta kila ninachokifanya kinakuwa kinakufa.
Zungumza kuhusu biashara ya kuku.
Yeah. Naanzaga na nilianza chini, lakini kadiri ninavyopanda nakuwa naenda kwa speed, lakini nilishafika mpaka 1200 nilikuwa nafuga kwa mara moja.
Kuku alishafika mpaka wangapi maximum? Kuku 200,000.
Yes. Na
Sasa hivi
hamna kabisa, ndo kwanza naanza tena, kila ninachofanya kinaishia.
ulikuwa una wateja labda wakawa wanakufa kwenye banda.
Wanakufa.
Wateja hawapo wa kununua ama nini shida?
Wateja walikuwa wanakuwepo, lakini wenyewe tu unatokea ugonjwa tu ambao na kitu ambacho sio kwamba nakuwa siwapi hizo dawa ambazo zinatakiwa.
Yesu ni Bwana. Jesus! Jesus Christ. Hiyo nguvu iondoke kwenye ukoo. Kwanza sio wewe tu, kila mtu kwenye kwenu anaishia katikati. Come out in the mighty name of Jesus Christ. Achia hii familia. Achia hii nyumba. Achia watu. Roho ya kuishia njiani. Wewe unayefanya watoto waje karibu na kuzaliwa wasizaliwe. Come out! Haraka, wewe unakula vitu kwenye familia. Ondoka kwenye maisha yake. Mliokula kuku wake, rudisha kila kitu. Mliotawanya hela zake, taji wake, kila kitu, ndoto zake mnataka kuzifanya zishie njiani. Masuala ya kuolewa mnataka kuyazuia. Come out! Come out! Come out! Come out. Haraka, nenda haraka, nenda haraka. Come out! Toka haraka, toka nje ya maisha yake. Kaya. Toka nje. Kwa neno la Bwana. Alolisikia mahali hapa, ninatangaza uhuru wake. Sio yeye tu, kila ndugu kwenye familia aliyekuwa anafanya vitu vinaishia njiani. Hawe huru kuanzia muda, kuanzia wa kwanza kuzaliwa hata wa mwisho, kwa jina la Yesu. Huo mnyororo wa matatizo kwenye familia ukatike na usiendelee tena, kwa neno la Bwana, katika jina la Yesu. Amen. Kaa uko huru. Aha.
Na tatizo la kuto kudumu kwenye ajira. Ajira yangu ya kwanza nilikaa miaka 7 lakini sikuwahi kuprogress, yani kwa miaka yote iliyopita.
Sawa.
Nikaja nikaajiriwa ofisi moja ilikaa mwezi, kazi ikaisha. Nikaajiriwa miezi 3, kazi ikaisha. Ingine nilikaa wiki 2, kazi ikaisha. Hii sasa hivi nimeponea chupuchupu tu kwa sababu ya maombi. Nimefanya biashara mbili ambazo hazikufika mbali.
Sawa.
Lakini pia kila wazo ambalo nataka kulianzisha, ni kama hata kama halijaanza linakwama.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu, jina lipitalo majina yote, Bwana Yesu mwenyewe akuweke huru kuanzia leo. Habari ya kuishia njiani sio kwenye maisha yako. Kuwe na ukamilifu wa kila jambo, kila wazo, kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Nguvu hiyo inayofanya vitu viishie njiani, kuanzia leo iachane na maisha yako, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa utukufu wa jina la Yesu. Unaweza ukaketi huko huru. Wala usijali, haihitajiki nguvu kubwa zaidi ya hiyo. Aha.
Mwenyewe na tatizo hilo la kuishia njiani.
Hilo hilo. Sawa, weka mikono tu juu. Wewe wanao tumeongea ongea. Namshukuru Mungu anayekufanya kuendelea kuimarika rohoni. Atayaimarisha na hayo. Kwa mamlaka ya jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu, hiyo nguvu iondoke jumla kwenye maisha yake. Huo uharibifu uondoke kwenye maisha yake. Kila kilichokuwa kimekaa kati yake na hatua njema mbele. Kwa jina la Yesu aliye hai, hicho kitu kiondoke kuanzia sekunde hii. Kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Maisha yako yawe na njia ya wazi kwa utukufu wa jina la Yesu. Njia yako iwe kama nuru ing'ayo, ikizidi kung'aa na kung'aa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Asante Roho Mtakatifu kwa uaminifu wako, kwa jina la Yesu. Amen. Okay, haraka haraka twende hapo.
Mimi mara nyingi nikifanya biashara huwaga naishia katikati.
Sogea huko.
Mfano nilivyokuwa chuoni nilikuwa nikifanya biashara nafika muda zinaishia katikati. Hapa nilipomaliza chuo nilikuwa na biashara nyingi nyingi nazifanya, siwezi kufika mpaka mwishoni. Nafika tu katikati mtaji unakata.
Baba ameshakupa mtaji wa biashara hii ya mwisho.
Hapana, bado
Mmeongea nini hadi sasa kuhusu biashara hamjaongelea tena?
Tuliongelea, niuliza nahitaji shilingi ngapi, kwa hiyo natakiwa niende kufanya research, kwa hiyo nahitaji shilingi ngapi.
Kwa nini hujafanya? Kwa sababu tuambia hivyo hivyo mara ya mwisho kuja.
Nilikuwa wiki hii nimepata ratiba ngumu kukaa dukani, ndio maana nimeshindwa, ila nimepanga kwenda Jumanne.
Sawa. Haya, chukua mic. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, kuanzia leo hauruhusiwi kuishia njiani. Kuanzia leo utafanya vitu vitafika mwisho. Kuanzia leo nguvu yoyote iliyokuwa inakuzuia kwenda inapaswa kuondoka nje ya maisha yako. Musa alimwambia Farao, waachie watu wangu waende. Let my people go. Let my daughter go. Let her go. I command you to let her go. In the name of Jesus. Mwache aende. Kwenye biashara aende. Kwenye uchumi aende. Mwacheni aende kama maeneo mengine mlivyomwachia akaenda. Nimesema hivi, achia uchumi nao uende. Ili ni neno la Bwana. Mwacheni aende kwenye uchumi. Nyie ni akina nani kwenye uchumi? Maeneo mengine yote mmemwachia aende. Nyie ni akina nani mmeshika uchumi? Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nyie ni akina nani mmeshika uchumi? Uchumi, naongelea uchumi. Nyie ni akina nani mmeshika uchumi? Nanipotezea muda. Akina nani mmeshika uchumi? Oh. Neno la Bwana limeshatoka ya kwamba watu wake lazima waende kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kama ambavyo meachia roho yake akamjua Yesu, meachia ufahamu wake akaelewa neno, meachia huduma na utumishi ndani yake, meachia maisha yake kutoka dhambini na kwenye uchumi achia kwa jina la Yesu. Come out! Nimesema mnaachia, so unanipotezea muda. You have to leave. Haya mambo ya kutoka mama yake siyahitaji. Mimi nimetoka wapi? Mimi sihitaji kujua mnakotoka, nachojua mmekwenda. Rudi mlikotoka au nenda kuzimu kabisa. Hata mama yake msiende tena. Kwa mama yake kuna nyumba yenu huko mnafungwa nyinyi. Kwa jina la Yesu aliye hai. Nafuta madeni kwa mama yake pia. Roho ya madeni kwenye familia, roho inayoua uchumi upande wa mama yake kuingiza kwenye madeni yasiyo na hesabu. Naivunja kuanzia muda huu. Namtoa mama yake pia kwenye hilo shimo kupitia yeye mmoja, hali ya uchumi ianze kutengamaa. Bwana Yesu, nakuomba mambo yote uliyokusudia kwenye uchumi wa Tekla ambao utamsababisha apige hatua, afute aibu ya familia, yaanze kutokea. Gusa moyo wa baba yake kutoa hizo hela kwa ajili ya kuanza biashara, shughuli za maendeleo kuanzia leo. Mwaka huu unapoisha awe na ushuhuda katika jina la Yesu. Twende haraka kwa mama.
Mimi hapa tatizo ni kwamba huwa naanzisha vitu lakini havifiki popote. Niliwahi kuanza kusaidia maskini na wahitaji lakini ghafla tu nikashindwa kuendelea. Nilianza kuandika kitabu kinachohusu mambo ya vijana, nacho pia hata sijui hata kiliishia wapi. Nilifungua group ya WhatsApp ambayo nilikuwa na mabinti na wakawa wanasaidika hadi wakawa wanasema tunajifunza, lakini nayo pia ilikufa tu ghafla. Kwa hiyo yani hata nikipata wazo la biashara nakuwa na hofu ya kupiga hatua kuendelea mbele kulifanya. Au unakuta naweza nikaanza nikafanya lakini nafikia tu mahali hata inapoishia sijui.
Mpe mic. Sogea hapo. Hapo katikati. Rudi nyuma. Rudi nyuma. Haya, anza kutembea. Anza kuja. Nimesema anza kuja. Nimesema anza kupiga hatua. Anza kupiga hatua kuja huku. You spirit of limitation in progress. Come here so that I can judge you. Maigizo ya kirokole. Wanaigiza. Come here you demon. Kama anavyotembea ndo anakwenda. Naweka kasi kwenye maisha yake. Nasema naweka kasi. Naweka ufanisi. Naweka ubora. Kila idea itazaliwa. Kila biashara itazaliwa.
Kila kazi itazaliwa, kila jambo litatokea kwa jina la Yesu aliye hai. Upako wa kuwa namba moja utakuwa juu yake. She will become first one to write books, to do greater things in your family. Mighty name of Jesus Christ. Mwachie aende, mlete mpaka.